Daktari, umesahau kazi yako. Sikukutuma kuja kuongea na mgonjwa wangu wala kumuuliza maswali. Ulichotakiwa kukifanya ni kuweza kuchukua tu sample za damu yake na kwenda kumpima kama ana magonjwa. Nipatie dawa aweze kumeza. Kama ni sindano hata mimi unajua kabisa naweza kumchoma.
Kaka Kuona, ningewezaje kuchukua damu wakati sijajua mgonjwa anajisikiaje? Ni lazima niweze kuongea na mgonjwa aweze kuniambia kwamba ni wapi panamuuma sana, ili niweze kujua anachukua sample aina gani. Nisamee kama hukupendezwa na hilo, lakini mimi nimesimama katika kazi yangu na ninajua kile ambacho ninachokifanya. Sio kila kitu ni kama vile wewe unavyopanga katika akili yako. Sio kila kitu ni unyama unyama. Huyu ni binadamu na sio mnyama.
Dativa, usitake nikupe mateso ambayo niliwahi kukupa. Unajua kwa nini nilikuacha wewe uweze kufanya kazi katika hospitali? Kwa nini sikutaka kukua? Ni kwa sababu nilitaka uendelee kunifanyia kazi zangu ninazozitaka. Sasa usije ukaniharibia biashara yangu kwa upumbavu wako. Mimi ni mbaya sana, nadhani umelisahau hilo, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunishika. Unajua namna gani ambavyo ninavyofahamiana na viongozi wakubwa. Ila hospitali inaweza kutawanyika iwapo ukifanya usaliti mdogo tu.
Hakuna usaliti wowote ambao nimeufanya. Kumuuliza mgonjwa anajisikiaje, anaumwa wapi, huo ni usaliti? Kaka Kuona, hebu acha kunitisha. Kama ningekuwa ni wa kukusaliti, ningesha kusaliti kitambo. Ni watu wangapi umewatoa viungo vyao? Ni watu wangapi ambao tumetoa figo zao na kwenda kuziuza? Kaka Kuona, hao ni watu ambao hawana hatia. Ningesha kushtaki zamani sana, lakini nimenyamaza. Kwa hiyo tafadhali, hebu niache mimi niende.
Umeongea nini na yule dada? Nilichotaka ni wewe kuweza kutolewa vipimo tu na sio kuongea. Mlikuwa mnaongea nini? Sauti zenu zilikuwa pa chini kiasi kwamba mapo zilikuwa zinanifanya kama kuna kitu ambacho mnachokiongea. Mmemwambia nini yule daktari?
Hakuna kitu chochote ambacho mimi nimeongea na daktari, na muda ambao umetupatia ulikuwa ni mfupi. Kwa hiyo yeye aliniuliza tu naumwa wapi, najisikiaje, na ndipo alipokuwa ananipima ili kuweza kupata majibu. Lakini kuhusiana na kitu kingine, hapana. Sijui ni kitu gani kwanza ambacho unachozungumzia. Kaka Kuona, kwa nini unanifanyia hivi? Lakini kwa nini unanifanyia kama mimi ni mtumwa?
Nikigundua kwamba kuna kitu chochote ambacho umeongea na yule daktari, nitakata shingo yako bila hata kufikiria mara mbili. Tena sio ya kwako tu, na pamoja na familia yako nitateketeza kizazi chenu chote. Na kumbuka, hakuna mtu ambaye anaweza kunizuia. Hasira ya Kaka Kuona inaweza kutawanya dunia, ikaweza kunukia damu kila sehemu. Sasa akili kichwani mwako, jifanye unamsaliti Kaka Kuona. Dakika moja itakosti maisha ya familia yako yote.
Mjomba, ni mali gani ambazo unazozungumzia? Marehemu ndo kwanza tumemzika. Kumbuka mimi nimepoteza mume na bado niko na mtoto ambaye anahitajika kuja kusoma. Sasa wewe unataka nikugaie mali gani? Kwa kitu gani ambacho ulichokifanya kutoka huko kijijini ambapo mimi ni umeniambia nikurudishie nauli na kuja kuzika? Ulikuwa unafanya nini huko kijijini zaidi ya kukaa tu na kunywa mataputapu? Mjomba, nadhani umenisahau.
Kwa hiyo nikuulize Meda, sasa hivi umekuwa unanitishia mimi mjomba wako baada ya kumaliza kuzika, baada ya kumzika yule mwanaume mwenye kichwa kikubwa, mwanaume ambaye ana mkono wa birika. Sasa naanza kuelewa ni kwa nini wewe na huyu mwanaume mwenye mkono wa birika mmepata kuelewana. Ni kwa sababu nyinyi ni majangili wawili. Na sishangai unasema kwamba eti yule jambazi aliyetoka kule kijijini ndiye aliyekuja kumuua. Amemuua kwa sababu mnataka mwanze kutapanya mali za huyu mwenye kichwa kikubwa ambaye ametangulia mbele za haki.
Kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa na hasira mjomba, usitake nikakwambia maneno ambayo nitakuja kuyajutia baadaye. Tafadhali kaa katika mipaka yako, na kama huwezi, nenda ndani, nenda kalale. Hakuna mali yoyote ambayo utapata kutoka kwangu, na hakuna kitu chochote ambacho kinakuhusu wewe katika hii nyumba yangu. Wewe sio mfalme kwamba nishindwe kukujibu vile ninavyotaka. Unaniona nina machungu, We ni mtu gani usiyekuwa na huruma wewe? Ni mtu gani ambaye huna aibu?
Wewe ulikuwa na aibu ukaenda kuzaa na mwanaume mwingine ukaja ukampa mwanaume mwingine mtoto. Ulikuwa na aibu wewe, Meda. Wewe ni mtoto tu kwangu, mimi ni mjomba wako. Naweza nikakulaani, nikaharibu maisha yako. Hivi vimali vya duniani hivi unavyopigia kelele haviwezi kukufikisha mahali popote. Nilikuwa nauliza kama kuna fungu limetoka, kama kuna fungu limeachwa, niweze kupata chochote kitu, kwa sababu hata mimi mwenyewe machozi yangu yaliyotoka yanalipiwa kwa pesa. Mbona ukuweza kuzika mwenyewe? Mbona ulitaka familia yako iweze kuwa hapa? Ungebeba mwenyewe yule kichwa kubwa ukapate kuzika.
Pole sana. Umeanza kupata tatizo hili tokea lini? Kwa sababu inaonekana kama sehemu zako za siri zimeharibika sana. Kwa nini ulikuwa hauji hospitali pindi tu ulipoanza kuona mabadiliko ambayo sio ya kawaida? Kwa nini ulikuwa unajitibu nyumbani? Na nini lau kimekufanya mpaka ukafanya maamuzi kuja hapa hospitalini?
Daktari, kwa kweli nilikuwa naona aibu. Nikaona labda nikijitibu nyumbani mambo yatakuwa vizuri, lakini kadri siku zinavyokwenda naona tu hali inakuwa mbaya. Daktari, natoa harufu. Natoa harufu daktari. Tafadhali naomba nisaidie. Naomba tuweze kumalizana na hili swala. Daktari, hebu niambie, utakuwa ni ugonjwa gani kwa jinsi ambavyo wewe ulivyoangalia? Na unaona je, nitakuwa sawa? Na unaona sehemu zangu za siri zitarudi kama kawaida? Manake naogopa daktari hata kuweza kujiangalia.
Kwanza unapopata tatizo, siku ya kwanza ulivyopata tatizo na ulipoona mabadiliko yote, ulitakiwa usitumie kitu chochote, lakini kwa kuendelea kutumia na kuweza kutumia vitu ambavyo vina harufu kali pamoja pia na chemicals sehemu ambazo hazitakiwi ndizo zilizopelekea wewe kuweza kuendelea kuoza zaidi. Tayari tumevichukua vipimo, vinafanyiwa kazi. Utasubiri kama nusu saa, majibu yatatoka, tutakuita.
Kwa kweli daktari, mimi naogopa. Naogopa kabisa. Yaani hata kutoka pale nje nikakae na watu wakisikia harufu hii, jamani nilivyokuwa mrembo daktari. Yaani watu wenyewe watashangaa. Daktari, harufu inaniuzi. Yaani ukikaa mahali yani unanuka vibaya kama kitu gani daktari? Daktari, yani nimekoma. Biashara zangu zimesimama. Siwezi kujiingizia pesa. Daktari, kula vizuri siwezi. Yaani nasikia kichefuchefu wakati mwingine. Yaani hali inakuwa ngumu daktari, sielewi. Naomba Mungu nipone. Unaona nitapona eh?
Utapona, lakini naomba niweze kujua tatizo ni nini. Nitakuita, naomba ukae hapo nje kwa muda kidogo, tupime na tutakuita ili uweze kuja kusikiliza majibu.
Ina maana kweli Bina amekuja ofisini hata kuja kunisalimia? Nini kinachoendelea kwa Bina? Sio kawaida yake. Mimi nimekuwa ni mtu wa kwanza ambaye anakuja kuniona. Na tumekuwa tunaongea na kupanga mipango ya siku. Lakini mbona leo hajaja? Kuna nini kimempata? Au kwa sababu mamake yuko ofisini ndio maana hawezi kuja? Lakini si anaonyesha kabisa kwamba ananipenda jamani. Na yeye si mtu mzima. Ina maana sasa hivi akimwambia mamake kwamba huyu ni rafiki yangu wa karibu, mamake atampinga. Sasa kwa nini ana behave kama mtoto mdogo? Nadhani hata Kibaukata ndio maana alichoka na hili. Bina inabidi ajitambue. Kama anampenda mtu aonyeshe uhalisia, sio kujificha ficha pindi anapokuwa mama yake. Ila nimemisi. Oh, bosi, shikamoo. Samahani, sikukusikia ulipoingia. Nisamehe sana. Lakini ungeniita tu bosi, ningekuja kukusikiliza. Marahaba, ni kweli nimekukuta katika mawazo sana. Huko ulikotoka ni salama? Ama kuna kitu hapo ofisini kinakutatiza? Hapana bosi, hakuna kitu ambacho kinanitatiza. Nilikuwa kuna kazi nilikuwa naiangalia hapa na nilikuwa natafakari namna gani ya kuweza kuifanya. Ni lile faili la watu ambao wako kwenye madini. Nilikuwa naangalia kazi yao ili nisiweze kufanya makosa. Niambie bosi wangu, kuna chochote unataka nikusaidie? Ni vizuri kama ulikuwa unafikiria kuhusiana na kazi. Na kweli mimi natambua mchango wenu. Kwa sababu katika mwezi huu kiukweli kuna mambo mazuri ambayo yamefanyika, yamenifanya mimi nikafurahia kama bosi wenu. Lakini sicho ambacho nimekuja nacho hapa, hicho tutaongea katika kikao kikuu. Nililokuja nalo hapa ni kwamba nataka nianzishe kitengo kipya. Hicho kitengo kitakuwepo ni kitengo cha mambo ya kupitia hizi files, proposal, kuangalia proposal ipi tuipe uzito na ipi tuandike vipi, na hicho kitengo nilikuwa nimeshapata kiongozi wa kukiongoza. Lakini bosi, kwa hapo ofisini sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuifanya hiyo kazi zaidi yangu mimi. Mimi nadhani nakushauri kwa watu waliobaki hapa ofisini sio competitive katika hiyo kazi. Tunaweza kutafuta mtu ambaye anaweza kukava hicho kitengo na akafanya kazi nzuri, kazi ambayo itaendelea kutuletea matunda zaidi, na tutaweza kuvuka step mbili za hata hichi ambacho tulichoko nacho sasa hivi. Au hilo unalionaje bosi? Kwa sasa hivi nitamwacha huyo mtu mmoja ambaye nitampendekeza, jina lake nitalituma. Ninachotaka kifanyike ni kwamba nataka tuandae kikao cha wafanyakazi wote, na then mimi nitamuappoint mtu ambaye nafikiri kwamba yeye anaweza kuifanya hiyo kazi vizuri, kwa sababu mimi nimepitia taarifa za kila mtu, naelewa ni nani ambaye anaweza kufanya hiyo kazi vizuri, na wala hatuhitaji mtu mwingine wa kuweza kumwajiri wakati tunazo resources hapa hapa ndani. Sawa bosi, hakuna shida. Mimi nitaandaa email ya kuweza kuwataarifu. Hivi Marco, umeshamwona dada yako? Kwa sababu mimi nimeamka saa 12 asubuhi, nimekuta mlango huko bwana umefunguliwa na huyo mtu hayupo. Nimemuuliza baba yako, baba yako anageukia upande wa pili aweze kulala. Unajua namna ambavyo baba yako yuko mvivu. Wakati walikuwa wanachagua wanaume wa kuweza kufanya kazi, baba yako alichaguliwa ni mvivu, na ndio maana amebeba kizazi ambacho ni kivivu, kizazi ambacho kinalalamika kila wakati, hakiwezi hata kujisimamia chenyewe.
Sasa mama, huko unakoelekea ni kama vile na mimi mwenyewe unanitusi. Mama, mimi ninajaribu, ninajitahidi kwa bidii kabisa kuweza kufanya kazi, lakini angalia wakati wote, nani ambaye ananiangusha? Nani ambaye ananikwamisha? Ni wewe mama yangu. Sasa tuko hapa tunaanza kumzungumzia Kiberiti Ngoma yuko wapi? Yule ni mtu mzima mama. Wewe umemwona mwenyewe alivyokuja, ameiva. Wanyama wakali wa kijijini watakuwa wanammendea. Na ushangae na yeye mwenyewe karudi na mimba hapa.
Eti Marco unasema arudi na mimba? Arudi na mimba wapi? Arudi na mimba wapi? Ataenda kwa huyo mwanaume ambaye amempatia huo ujauzito. Kama walivyokula matunda wakayangufua ngufua wakapata starehe, ndivyo ambavyo watalea pamoja. Eti arudi na mimba. Na kama kuna kijana ambaye anamdanganya, nakwambia tena watabeba, watalea kwa jinsi ambavyo ninavyoteseka hapa na baba yako. Nateseka na wewe. Marco, unafanya kazi wapi? Yaani wewe na baba yako ni sawa. Unapenda mambo ya mteremko. Uone sasa hivi umeenda kuangukia kwa yule bibi kinyago cha mpapure.
Yaani mama, sijui una matatizo gani? Yaani usiponisema usikii raha kabisa. Upate amani. Lazima ukae hapo na useme. Wewe mwenyewe unapata faida kulingana na kile ambacho mimi nilichokifanya. Mama mzungu anakupatia kazi mama. Ukapate kufanya kazi, ulipe madeni ya watu, lakini umekaa hapa na kumtukana. Ukienda na tabia hizo hizo kwake, nakwambia mama, yule mwanamke atakufukuza na ajui kurudi nyuma. Usione jana amekusamehe, leo ni kitu kingine kipya kabisa.
Yaani Melinda, bosi wako ni kama amechanganyikiwa. Hivi unajua anavyomtafuta Bina? Huyo Bina amegeuka kama pesa. Bina mwenyewe leo hajaja ofisini. Nakwambia ana haha. Ananiuliza, "He, Adelaida, umeshapeleka chai kwa Bina?" Nani ambaye amempelekea Bina chai? Yupo ofisini? Namwambia bosi hajaja. Mbona hajanipigia simu? Sasa mimi nahusikaje na kupigiwa simu? Inaonekana bidada ameshaanguka katika penzi la Bina. Na sijui huko aliko Bina, manake naye muona ni mama yake. Ah, ndugu yangu Adelaida, sitaki kabisa kuweza kuingilia hayo mambo. Kwa sababu unamwona ana, yaani anataka kunitengenezea matatizo. Na naona njia ambayo nitakayoondoka nayo ni kama kiberiti ngoma. Mwenzako narundikiwa mafaili. Nafanya kazi mimi. Yaani mpaka nitoke. Hivi unaniona hata tabasamu limepotea? Ni kwa sababu kazi zinakuwa nyingi. Nikiondoka hapa mgongo wote unauma. Alafu yeye hana anachokifanya. Kazi zake zote amenizihamishia kwangu. Ah, tatizo lako na wewe umekaa sana mnyonge. Melinda, hebu changamka bwana. Hata kama mtu alikutafutia kazi, hata kama mtu aliwaleta, nyinyi hamkuwa mafungu ya nyanya. Mimi mwenyewe hapa nafanya kazi tu ni secretary. Lakini siwezi kukubali kufanyiwa vitu ambavyo nyinyi mnafanyiwa. Hizo nguvu, yani siwezi kuzitoa hata kidogo. Ah, yeye asifanye kazi yeye kama nani? Yaani mimi aje anipe mafaili yote alafu yeye apokee mshahara? Na hivi boss mama yupo? Tena ningemwanika mchana kweupe. Muda wa kuanikana mimi sina. Atavuna anachokipanda.
Namshukuru Mungu kwa kufanya kazi hizi zile. Angalau bosi ameona kwamba mimi nafanya kazi vizuri. Unajua wakati wote mimi nilikuwa nafanya kazi, alafu nampatia yeye file, yeye ndo anapeleka. Lakini bosi juzi aliniita, akanipatia faili, nikafanya kazi. Na katika ile kazi tumeweza kupata wateja wapya. Basi bosi amefurahi kupita maelezo. Na akaniambia mwisho wa mwezi huu atanipa bonus. Unaona Mungu anavyonilipa kwa namna tofauti kabisa. Hongera sana rafiki yangu, lakini akijua hapo ofisini sijui kama patakalika. Tena unyamaze hivyo hivyo. Usije ukamwambia mtu yoyote kabisa, iishie baina yangu mimi na wewe. Wacha mimi nikafanye kazi, nisije nikakutwa nimesimama hapa. Elaida, hebu niambie, bado hajapita? Binale hajaja ofisini? Hapana bosi, bado hajapita. Niliyemwona akiwa amepita hapa ni mama yake tu. Huyo tayari nimeshamuona. Sasa Bina atakuwa na tatizo gani? Nani atakuwa na taarifa zake? Sawa. Naomba atakapopita hapa uniambie. Tafadhali uje ofisini kwangu kuja kuniambia. Nina kazi naye za haraka sana. Sawa bosi, hakuna shida, nitakwambia. Bado hujateseka na utateseka sana. Utamaliza soli za kiatu kwa kuja kumuulizia Bina hapa. Na huyo Bina naomba Mungu asije hapa mwezi mzima. Tena ikiwezekana na hiyo simu yake isipatikane. Nione nini kitakachotokea. Kuna kitu ambacho nataka kukiona. Huyu msichana anataka kujikuta sana. Yaani sasa anataka kuimiliki kampuni. Huyu akipewa kampuni si atatupelekesha hapa tufe. Ha? Wa kujiona wa bei ghali, mtu mwenyewe wa bei rahisi. Amesahau alivyokuwa anakuja hapa na visukuna. Kisa sasa hivi amejua kununua viatu vizuri basi anatutishia. Toka bwana.